Malkia wa Uingereza Elizabeth II amekuwa kiongozi wa kwanza katika ufalme huo kufikisha miaka 70 ya utawala. Malkia Elizabeth alichukua hatamu tarehe 6 Februari mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 25 pekee kufuatia kifo cha babaye Mfalme George wa sita. Katika maadhimisho hayo ya Malkia mwenye umri wa miaka 96, mamilioni ya watu nchini Uingereza na kote ulimwenguni wameanza siku nne za kusherehekea uongozi wa malkia wao. Sherehe za mwaka huu ni za kwanza tangu kufariki kwa mumewe mwanamfalme Philip, Duke of Edinburgh, Aprili mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 99. Japo kumekuwepo wasiwasi kuhusu afya yake, Malkia Elizabeth wa pili ameonekana mwenye nguvu na matumaini anaposherehekea hatua ambayo amepiga katika utawala wake.
Long to reign over us, God save our Queen.
We've come from Manchester, Devon, Birmingham, all over. One girl from Paris, all to be together, and we arrived here just after 6 a.m. To get front row, best view. So we're here to have a good day.
Kwingineko, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema zaidi ya watu 550 katika nchi 30 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa monkeypox ambao huenezwa na virusi vinavyofanana na vile vya ugonjwa wa ndui. Mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Ghebreyesus amesema hayo Jumatano mjini Geneva kule Uswizi wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu masuala mbalimbali ya afya ukiwemo ugonjwa wa COVID-19 na monkeypox. Amesema nchi hizo 30 ni zile ambazo si kawaida kuweko kwa ugonjwa huo wa monkeypox. Ingawa dalili za monkeypox hupotea zenyewe, WHO inaonya kwamba katika baadhi ya wagonjwa hali inaweza kuwa mbovu zaidi. Shirika hilo kwa upande wake linaendelea kupokea taarifa za milipuko ya ugonjwa huo barani Afrika ambako ugonjwa huo umejikita. Kipaumbele cha sasa ni mosi, kutoa monkeypox husababishwa na kirusi cha familia moja ya virusi vya ndui, ingawa sio kali sana, na wataalamu wanasema uwezekano wa kuambukizwa ni mdogo. Kisa cha kwanza cha ugonjwa huu kiliripotiwa kwa mara ya kwanza huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika muongo wa 70 na kuenea kutoka mnyama hadi kwa mwanadamu baada ya kukaribiana. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
Everybody should be concerned about. We're working on it hard to figure out what we do and what vaccine, if any, may be available for it. But it is a concern in the sense that if it were to spread, it's consequential.